Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni wa Allah na kwake tutarejea. Tupo hapa katika msiba wa marehemu mzee Pembe, na niko na mabradha hapa ZIMWI na tuzungumze naye, ikiwa ni moja kati ya watu nguli sana katika sanaa ya comedian. Pia natumai kuna katika kadhaa ashazifanya, atatuambia hapa kupitia Bongo 24. Mimi naitwa Mr. Mohamed. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala barakatuh.
Vipi hali yako kwanza?
Mimi nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu na kuuma ni kupambana. Bado tunapambana kutafuta uzima. Ndo kitu kama hicho hapo. Na kuuma si kufa. Lakini Mungu mwenyewe ndo anapanga. Unaweza kuumwa leo, kesho ukaondoka, ukaumwa wiki ukaondoka, ukaumwa miezi ukafa vile vile. Kwa ni kitu kama hicho hapo. Na kufa ni ibada. Ndo kitu kama hicho hapo.
Mmoja kati ya watu ambao kwenye kipindi cha unaumwa ZIMWI, comedians kwa umoja wao walisimama. Tulikuja na waandishi habari pale nyumbani kwenu pale, tukazungumza naye kipindi kile cha kuumwa, na kwenye umoja huu wa comedian market tunamuunganisha na mzee Pembe naye, kwa sababu natumai naye mwenyewe alihusika kwa namna moja ama nyingine, aidha iwe dhahiri ama ilikuwa kwa kujificha, lakini tunatambua uwepo wake na hili. Umeguswa kwa namna gani pia wewe kwenye msiba huu, aliyakuwa naye aliguswa pia na jambo lako?
Kwanza jambo la kwanza niweze kuambia wanadunia na wana Tanzania au East Africa mzima, kufa ni ibada. Jambo la kwanza, kufa ni ibada, na Mungu amempenda zaidi ya sisi. Ina maana kama sisi tungekuwa tuna nguvu kubwa hapa, tungesema wewe uondoke, lakini Mwenyezi Mungu katengeneza tuyu moja tu, akituma huyo basi anakuchukua akwenda. Lakini kama Mungu kama hivyo kampenda, basi sisi tuzidi kumwombea dua na mwenyewe, kwa sababu alikuwa mzima anajiombea dua, lakini sana sana kuwa hiyo ni ibada, na kama ni ibada na yule mtu ni mkubwa sana, ina maana sisi kuna sanaa tunazaliwa tunamkuta. Sijui ushaelewa hapo eh? Ina maana kuna sanaa tunamzungumzia sisi, tuko tunamwangalia katika mifumo ya maigizo na ngoma za asili. Anacheza ngoma, anapiga ngoma, na mpaka sasa hivi unamwona yeye anaigiza na mpaka Mwenyezi Mungu anamchukua. Lakini sana sana huko alipotokea asili alikuwa anaicheza, na muda mwingine ukimfuata anaanza kumwambia bana tuweke na ngoma kidogo. Umeona bwana, lakini kuwa lazima utoke huko alafu ndo kawachekeshe watu. Kwa ni kitu kama hicho hapo.
Na kwa kipindi kile ulikuwa tu wewe unamtazama, ulikuwa unamsikiliza kwa wakati huo?
Namtazama kwa sababu ukiwa underground ni lazima umtazame mtu ambaye kwa mkongwe. Umtazame anafanya vipi ili kitu kiwe kizuri zaidi na kipendeze. Kwa ni kitu kama hicho hapo. Na maana kwa kama hujamtazama wanaleta legend kumtazama, wewe utaweza kufika mbele, utakupeleka kazi yako unajishuti kwenye simu, ukimaliza umejitupia basi. Ndio kitu kama hicho hapo.
Umeshawahi kufanya kazi kipindi kile labda vitu kwa show au sehemu nyingine zozote ambapo mkakutana kwa pamoja?
Tumefanya kazi nyingi sana. Yaani tuna time tunakutana sehemu, tunakutana tu hao. Pembe, Senga na mimi hapa. Tunasafiri pamoja, tunaondoka Mwanza, tunakwenda wapi Mbeya, yani mazingira kama hayo ya kufanya kazi. Na tukifika yani kila mtu anakumbuka vituko ndio vile tunakutana sehemu tunapofikia pale. Kwa ni kitu kama hicho hapo. Na ukifika pale baba basi vile. Yani mazingira hayo. Na
Wewe ni ucheshi upi au kichekesho kipi unakikumbuka bado kwenye akili yako kinaendelea kubakia hapa?
viko vingi. Kwa sababu kuna kichekesho kimoja alikuwa anauza nyama, lakini nyama ya mbwa. Kwa kuna watu walikuwa wanamfuata pale kwa ajili ya nyama, lakini mwisho wa siku watu wakaja kumjua kama yule mzee anauza nini? Nyama ya mbwa. Sasa kama nyama ya mbwa ina maana watu wakawa wanacheka hivyo. Unaona sana, hamna mtu asiyokijua.
Kilifanya vizuri sana kile.
Na mpaka sasa hivi kuna watu wengine wanarudia rudia. Naona bado kinachekesha, ndio kitu kama hicho hapo. Naona bwana yule mtu ni mkongwe na ni mtu ambaye yani kwanza akikaa lazima akupe ushauri, fanya hivi fanya vile, kwa ni kitu kama hicho hapo.
Unahisi tunaweza tukampata Pembe mwingine kwenye tasnia?
Sasa unampataje? Pembe mwingine huwezi kumpata. Utamgeza, ukishamgeza tayari watakwambia wewe unamgeza fulani. Kwa nini usitafute ubora wako na ukatoka nao? Kwa sababu unaweza ukacheza na familia yake naye ikakufuata, kwa unacheza kama ndugu yetu. Sasa ukicheza kama ndugu yetu inakuwaje? Mwingine akakuacha tu, anatuwakilisha. Kwa ni kitu kama hicho hapo. Kwa yeye yule pata atabaki kama yeye, Majuto atabaki kama Majuto. Si umenipata hapo eh? Yaani ma legend yote wanabaki kwao kama wao. Watafute vya kwao, wafanye ndo sanaa.
Ndio kitu.
Wewe ulipata taarifa labda alikufa anaumwa labda?
Mimi kanipigia mtu tu wa kawaida ambaye na sola, akaniambia bwana, mimi bwana nimeota kama kitu fulani hivi na vile. Akaniambia basi ingia mtandaoni huko. Mimi kama mtandao wa ongo kweli ya. Labda nisikize redio ndio kidogo nitapata hakika. Nikaingia YouTube nikaona mshumaa na yeye marehemu. Baadaye nikampigia mtu akaniambia kweli bwana amefariki. Lakini sasa kwa swala la hospitali si kitu gani huku kote sasa sielewi kuwa ni alikuwa anaumwa nini au Mwenyezi Mungu ile ghafla kwa ile hospitali na yani ndio kitu kama hicho.
Sawa sawa.
Yani sijajua alikuwa anaumwa nini, siwezi kuongea hapo kwa sababu hujue wazee wale. Unaweza kukuta dai imempinda ngili mfanyaje, lakini sijajua alikuwa anaumwa nini.
Sawa.
Na maana kama vile huwezi kujua labda anaumwa tumpelekee dawa au tumchukue tumpeleke hospitali. Ndio kitu kama hicho hapo.
Sahihi kabisa. Wewe ni shahidi wa umoja wa comedians kwa sababu walifika kwenye kupambania sana ile jambo lako. Yes. Pengine umoja huu upo hai kiasi gani pia kwenye kusaidiana katika kila namna ya comedian yoyote yule ambaye yupo katika umoja wenu kwenye matatizo, aidha kufaana kwenye maziko kama hivi au kusaidiana katika hali ya ugonjwa.
Ugonjwa unapotokea 2 3. Ina maana kikaa chini, kama kuna misaada tutaomba, kama kuna mtu atakuwa nacho siku mbili tatu atatoa, lakini kwa sana sana kwa kishaombo ukipata misaada basi itazidi kukushughulikia ule ugonjwa. Kama utatambulika au kujulikana, basi utapelekwa hospitali, utashughulikiwa. Kama ni ugonjwa wenyewe ndio ule ule utapona kwa nguvu za Allah. Ndio kitu kama hicho.
Kipi kifanyike kwa kumwenzi labda kwa kumheshimisha pia Mzee Pembe kwa aliyoyafanya kwenye tasnia ya sanaa ya uigizaji?
Kumwombea dua. Kumwombea dua. Ukishamwombea dua ni kumheshimisha kitu kikubwa sana. Na sio yeye tu, kwa sababu maliji ndio wako wengi. Ametoka Majuto kaja yeye. Naona bwana, yaani wako wengi sana. Ukiwataja mkurulo mzima, ina maana wote ma legend ya katika masuala ya movie. Ina maana sana sana sisi tuko tunakaa tunasema jamani tunafanya dua. Maana kuna kina Sharobaro huko. Umeshalipata hapo eh? Kuna wengi kina Tofi. Naona bwana wako wengi sana. Naona kwake ni kitu kama hicho hapa. Ina maana kuwaombea dua ndio itakuwa ni kitu kimoja kizuri sana. Kwa sababu mtu akishakufa umpelekei tena dawa. Ina maana kukumwombea dua Mwenyezi Mungu azidi kumpokea. Na ushauri mkubwa zaidi ambao wasanii wenzangu na watu wengine hapa ndo katika sehemu ya mwisho ni kuswali tu. Kumuomba Mungu. Kama wewe Mkristo nenda kanisani, na kama Muislamu nenda msikitini, zidi kujiombea Mungu. Sio kae tena wakaanza kusema fulani kwa sababu mzima yeye ataniombea Mungu, hakuna. Kila mtu anakwenda kivyake. Sio tumekuja wengi tumempeleka mmoja tu hapo. Kwa hiyo ina maana hapo kitu kikubwa zaidi ni kujiombea Mungu.
Sawa sawa.
Ndio kitu kama hicho hapo.
Sahihi kabisa. Haya, tukirudi kwako na wewe ZIMWI, vipi lakini hali yako sasa hivi unaionaje lakini kiafya na nini?
Ami kiafya isilivyo, unajua katika maradhi ya moyo, maradhi ya tumbo, umeona yanakuwa kila mtu ana utaalamu wake. Hapo tunazungumzia kimadaktari, au utamwona dokta mmoja lakini ana ubingwa vitu vyote. Mimi sasa hivi nasumbua sana na gesi. Yaani gesi tunaona inakaa na maji yanayojificha.
Okay.
Umeshanipata hapo eh? Yaani maji yanayojificha tunaona yanakaa, baada ya muda dokta ukienda anakupa dawa, basi ile maji yatatoka, unakaa sawa. Lakini gesi ni ugonjwa mmoja ambao ni mbaya sana. Kwa sababu kwa labda usiku umelala ukakuta tumbo limejaa, limefloat. Ina maana je, unatumia dawa gani ili iweze kutoa ule upepo? Sasa fikiria huyo mtu ana gesi alafu ana vidonda vya tumbo. Vidonda vinamuuma na tumbo limejaa. Ina maana vitu vyote unatakiwa ufanyaje? Uvishughulikie viweze kupona. Sasa umkute bingwa mwenye kulielewa tumbo lako vizuri ili akupe dawa uweze kupoa.
Sawa sawa.
Naona bwana, kwa ni kitu kama hicho hapo. Kwa mimi sana sana nasumbua na gesi. Huku kupo pale kifua kunakuwa kizito, najua hii ni kwa ajili ya moyo kidogo, kwa sababu huku chini panakopa kwendi, kwenye tumbo kwendi sawa, pale sasa panasumbua na huko juu. Lakini kwa nashukuru Mungu tofauti na hiyo mwanzo huko na sasa hivi.
Basi tumalize na hivi, ni kweli ukiwa unarudi kwenye sanaa, ni ukianza tu kuigiza ndo hali yako ya kuumwa inakuwa inazidi sana? Ni kweli?
Ni kweli kwa sababu kwa sijajua kwa nini, kwa sababu kwa Nikisema nianze kidogo, kuna vitu kidogo vinakopa kama vinarudi nyuma kidogo, yani unakuta kama kuna vitu fulani unavichokoza, lakini tayari kwa sababu kuwa ule ugonjwa ni mkubwa ulivyoingia, sasa kutoka kwake nao hautoki kama vile biskuti ya kuitafuna, unatoka taratibu taratibu. Unaona hapa kwa tunapambana ili hapa swala la gesi na nini, likisha kukaa sawa, ina maana tutakuwa moja kwa moja tuna. Na ndio maana kwa tangu nilivyo na maradhi yangu nilijaribu kidogo, lakini nikasema ngoja nitulie kwanza ili nipambane zaidi niwe sawa, alafu tutarudi, sababu sanaa bado ipo tu. Ndo kitu kama hicho.
Basi shukran sana Zimwi.
Asante sana, asante.
Mungu akujalie kila la kheri na wasanii muendelee kulindana na kutunzana.
Na mimi naombea dua kwa sababu bado mpo. Naona bwana mtazidi kuwepo, Mwenyezi Mungu atawasimamia. Na wala bwana hakuna kitu kinachoweza kuharibika, na sisi tupo, kwa sababu inanisumbua sasa hivi ndio gesi. Maana yake nakopo inagonga pumzi yangu ya juu naongea na huku chini imekaa, kwa ni kitu kama hicho.
Na mtihani. Hayo ni machache kati mengi ambayo nimezungumza na kakaangu hapa Zimwi. Hali yake ipo salama, lakini sio vizuri hivyo kama ambavyo ameelezea hapa kuhusiana na gesi. Allah ilaze roho ya marehemu mzee Pembe mahala pema peponi. Amin inshallah. Mlitumama lakini Bongo 24 mpaka wakati mwingine. Shukrani.